Mipaka ya Kenya na nchi jirani za Tanzania na Somalia zilifungwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa siku 20 sasa zijazo, ila tu kwa matrela ya usafirishaji mizigo, lakini kwa masharti. Madereva hao wakitakiwa kupimwa virusi vya corona kwanza na kukabidhiwa vyeti vya afya kabla ya kuendelea na safari zao. Lakini leo katika mpaka wa Holili, kaunti ya Taita Taveta, hali ilikuwa si hali. Madereva wa malori na matrela ya kubeba mizigo kutoka Kenya hawakuruhusiwa kuingia Tanzania, hii ikiwa ni kinyume na wenzao wa Tanzania ambao walikuwa na uhuru wa kuingia humu nchini baada ya kutimiza masharti.
Ila tu gari iende pale ya Kenya, lori ifaulishe mzigo uweze kutufikia hapa. Kwanza tumepata hasara kubwa sana.
Ikaliwe chini, iwekwe mikakati ile inastahili upande zote mbili, President Uhuru na President Magufuli waweze kuelewana vile mikakati ya border itakuwa.
Kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Namanga, hatua ya rais imewafurahisha wengi waliokuwa wanahofia afya yao kutokana na tisho la virusi vya corona. Lakini kinachowatia kiwewe hata zaidi ni kile wanachokitaja kama mwendo wa kinyonga miongoni mwa maafisa wa afya kutoa matokeo ya vipimo. Madereva hao wakipiga kambi hapo kwa siku kadhaa na kutangamana na wakazi wa Kajiado bila kujua hali yao ya afya.
Na hata mtu ndani ya hizo siku 4 ambao unasubiria matokeo, je, nitajijuaje kama mimi nina corona? Na napozidi kuchangamana na watu kama hivi na waambukiza watu wengine.
Mpakani Isebania, masharti hayo tayari yanatekelezwa na wengi wana matumaini kwamba hatua hii itadhibiti visa vya COVID-19. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.